Karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Thriving Tomorrow. Kama jinsi unavyoona kamera yangu imeshanitimbisha maeneo ya Makobola. Hapa nipo sehemu ya Makobola, na yote kama unavyofahamu AC Company TV Thriving Tomorrow ipo kwa ajili ya kushughulika na shughuli zote, na yote ni kwa ajili ya kushindikiza msaada uliotolewa na wafadhili kutoka nchini Canada, watu wenye roho mwema ambao waliona vema kuweza kusaidia ndugu zao ambao wanaishi vijijini hapa Makobola, na waliofadhili ni kama Luka Sangia, Mwenyezi Mungu akubariki, Ana Enoch, Ngena Luka, Idi Yambayamba, Mwenyezi Mungu akubariki, Esongo Fikiri, Mwenyezi Mungu akubariki, na Machozi Papa pia naye Mwenyezi Mungu ambariki. Hao ni wafadhili ambao wanaishi Kanada huko, ndio waliona vema kuweza kutoa msaada wao, na msaada ambao walitoa ni kama ufuatavyo: kuna sabuni, kuna sukari na pia kuna mchele. Watu ambao walilengwa kusaidiwa kwenye huu msaada ni wajane, vilema na wale wasiojiweza. Na pia huu msaada utatolewa katika sehemu tofauti tofauti kama Ngalula, Kahama, Bangwe, Katuta, Yamba na Groupement ya Kamba. Hizo ni sehemu ambazo huu msaada utawafikia watu wasiojiweza kwenye hizo sehemu. Kama unavyoona hili bango hapa ndo tumeanza, tupo maeneo ya Ngalula, ndo sehemu ambayo tumeanza kushuhudia huo msaada. Basi kuwa na sisi kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa shughuli hii ambayo AC Company TV Thriving Tomorrow iliona vema kuwasogezea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wale wote ambao walichangia kwenye kutoa msaada kwa kuwasaidia ndugu zao ambao wanaishi hapa Makobola.
Wow. Naitwa La Blonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV. Na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.
Ndugu mtazamaji wa AC Company TV Thriving Tomorrow, kama jinsi tulivyowaambia ni kwamba tayari shughuli ndio imeshaanza, na hapa tuko sehemu ya Ngalula.
Ibota bonge omubola nibo batu babilu iyungwa beno bana
Hapa ni Ngalula ambao tutaanzia kutoa msaada wetu wa kwanza, na watu ambao wamepata nafasi ya kupokea msaada ni watu 120.
babilu iyungwa nibo tatonale ela bama mwingine mihowa kano na onoshile mbobakana wetu msaada wetu abele icho mukabila hano tumwetele sukari, tumwetele na mchele na sabuni.
Basi kaa na sisi ili uweze kushuhudia matukio yote yatakavyoenda. Asante sana.
Shieta bato babiluto mabio vito bayomona nibo bamaneto licha tabaete emo eto, lakini le atutango bakabela bono boto ete alno tole na Luka Sanja, ano tole na Mama Ana Enoke, tole na Ngena Luka, tole na Idi Yambayamba, tole na Esongo Fikiri Papa na Machozi Papa. Babo ibenu bana bayo mukumbu a nibo bamaneto bamosi bana myenda bilifula kumbe omwe toba wateleche mwateleche sabuni na bishi byangene bi etwanwa Pasaka, lakini twatwisanga nibo betu kwanza bimanina Pasaka yatoma tatwachwa, lakini uno mwateleche shwachwa nibo mo pato Pasaka mango mnakenga uji upasaka itabeli ibota ibota we tole mutumi etabo ya Yakobo emo mabele na mwenji nibo kanisa yangene ele elia elimuatelecha mayatima na banjane. Twanja tuingela na mboka ya kama yetu anja neyo Machozi na Chamlongo imana ma Machozi na Chamlongo soyalya otobwele obanda no chumatele chompata
Ono mwatelecho batata. Ono mwatelecho. Ono mwatelecho batata. Mwene ombe akwateleche benu. Mbomoneno bose bomule momona. Mbaka abe. Niki wane mloma wela. Shina mona kata emu itu. Halakini lono lusuku na kwata mwenda unasanga ela na labilebwa inasanga ela.
Everina Mitamba.
Nde mwene ombe akwateleche benu na tamule elele ono mtema. Mukwateleche bechu.
Asante sana Everina Mitamba.
Abe. Makole manga. Makole wabula inu wanelo mawela shina kya anya emu etu.
Fedha itambo
Lakini mwakole babo bana bale mutukumbua mwakole wa bana bawe na alaso na pandolo miambo bale muambao uchina la Yesu.
Feza Atebu.
Amen.
Amen. Na Mungu kumbuka bana baluma wange washina etabi no mwiunge na banene.
Tunasema asante sana ndugu watazamaji wa AC Company TV Theft in Tomorrow. Kama jinsi unavyoona, yale ni shukrani ambazo zinaendelea kutolewa na wazazi ambao wamepokea msaada huu kutoka kwa ndugu zao ambao wapo Canada.
Twaingela Ngalula.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wale ambao wanaendelea kuwa na moyo wa upendo wa kusaidia ndugu zao.
Ngalula. Aziza Bajirangera.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Theft in Tomorrow, nilikuahidi kwamba nitakusogezea matukio yote ambayo yatakayotokea hapa Makobola. Kaa na sisi, usitoke kando ya TV yako online. Asante.
Ulimfula luma? Ungageta kuti jo ugo msaada bakueleza yao.
Mungu awatabare, mugenderere ne kazi mukituheza kuku nutuza kola twafwana mwena.
Asha echa.
Mungu abasaidie kabisa, mtarekerere kino kyanya.
Fula eminjo.
Abakele na unu mambo asante abula wanelo mawela shina pataka binu vitu na tena mwakole manga.
Tonasi Chance.
Mwakole manga wani nkonja wela shina mona bino. Mwane omba wateleche bana na benu bosa watelecha mwelele.
Isochi nalolea.
Twashukulule mwakole kabisa.
Kama jinsi unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, hao ni walemavu, ni moja kati ya walemavu ambao wamekuja kupokea msaada. Ndio hivyo, anakuja anapokea sabuni, anapewa na sukari, pia atapewa na mchele. Kwa kweli shughuli inaendelea kuwa nzuri. Hapa tuko maeneo ya Kahama, ndo sehemu ya kwanza ambao tumeanza kutoa msaada. Tutakapotoka hapa tutaenda sehemu nyingine. Tuko tayari kwa ajili ya kusogezea matukio yote ambayo tumekuja kuyafanya hapa Makobola. Sisi ni AC Company TV, Theft in Tomorrow.
Nashukuru tangu ani mloma wela shina mona ino. Shina mona ino nashukuru labula. Mo watani binu no mumango endelea binu na kelelela.
Asante twapika asante manga bino byo mulimo tutu eta betu banamwele twawilwa na bantu balume tatuna manaka bino muendelee mbele, muendelee kabisa muomye niti ahulu omya Yesu.
Nalobonga yangya. Nalonga yangya. Ana na chamlongo.
Amena.
Adela.
Nakanyamanga nonge ubinu vitu vitwapokela. Abe nonge waniloma wela tatuna monaka eno. Na babale o bakilelele nebwito engelecha imango chotopokesha mwakole manga.
Neema Netabo.
Twakanya lyavula uvinu vitu imwe tutumina. Avecha amwelele na amwelele mbolondelo bose bomule molondelemo azidi ongezea na babange bose bali oo bachina manyano mambule muamba bano banabo bajiunge na bana bolombaka ile etu yange ni watelecha vajane na mayatima.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Theft in Tomorrow, kama jinsi unavyoona tumemaliza step ya kwanza ya Kahama na Ngalula. Hapa tunataka kujielekeza sehemu nyingine ili kwenda kutoa msaada. Tunasema asante sana na shukran sana kwa wale wote ambao wanaendelea kuwa na moyo wa upendo wa kusaidia ndugu zao ambao wana matatizo vijijini. Hapa tuko Makobola na shughuli hii tumekuja kuifanya hapa Makobola. Kaa na sisi ili tuweze kusogezea matukio yote yote ambayo tumekuja kufanya hapa Makobola. Niite mimi Joseph Nuru Joza, behind camera Abe Machazi. Yap, kama jinsi nilivyowaambia ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Theft in Tomorrow, tayari tumetoka Ngalula na hapa tupo Bangwe, na yote ni kwa ajili ya kukusogezea matukio ambayo tunatakiwa kuja kuyafanya hapa maeneo ya Makobola. Ni kwa ajili ya kuja kuambatana na msaada ambao umetolewa na ndugu zetu kutoka Canada kwa ajili ya kusaidia wajane, vilema na wasiojiweza hapa Makobola. Hapa tupo tayari Makobola, na AC Company iko kwa ajili ya kufanya biashara na mtu yeyote ambaye anahitaji kufanya kazi na sisi, tunamkaribisha. Matangazo Na nini, vyote tupo tayari kufanya. Wewe ambao unanifuata kupitia YouTube channel yetu ya AC Company TV, basi usio na kosa kuwasiliana na sisi. Hapa tupo Bangwe, ndio tumeenda kushuhudia huo msaada mwingine ambao umetolewa na ndugu zetu kutoka huko Canada kwa ajili ya kusaidia ndugu zao hapa Makobola. Usikae kando na TV yako online, AC Company TV, Safe in Tomorrow. Karibu tuje tushuhudie msaada jinsi unavyoendelea kutolewa.
Anjelani. Shaona Ziwiri.
Abe.
Amisa Itu. Elena Nabonane.
Bo bwambalaji mwa kenje te makika.
Aziza Nyamko Kipenda Roho. Na Yenge Yoze.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Safe in Tomorrow, kama jinsi unavyoona mama amejazwa na faraja kubwa na furaha. Hao ndio mama ambao wamepata msaada kutoka kwa vijana wao ambao wanaishi huko Canada. Basi watakuwa na machache ambao wanaweza kuzungumza. Tunaanza na mama hapa.
Twakocha mwene ombe obeto bana mwakole mwakole twasowakelwa twasowakelwa e. Twasowakelwa twasowakelwa e. Twasowakelwa twasowakelwa obeto bana eto emwato etela yimango tolenganya twasola chai twawachile mienda na vivyo twasowakelwa manga mwene omba muwatelechi na tochi twenu tose tomumotomia mwene omba elele lombaka meshilonge twa ale twasowakelwe.
Asante sana.
Twakanyamanga wabitu imwe utulushisha lumbaka tushitwa obakala manga twa obakala manga mweno Pasaka na twashikanyamanga lumbaka mwatu wabito toto ombosoli chai twasoakelwa manga wetu isoakelwa na abetaelele benu lumbaka mini mole mueta vitu byangene na mone ombalo mbole benu na betu tobe na usalama wangene lumbaka china la Yesu. Amen.
Twasowakelwa manga onu mpango mwanja bitu bana. Tulushishe imyenda twafurahi to ateyo na bilebwa binu bimwe tulushishe chai na sabuni tufulile myenda tu bamanenu bazee. Mukelele na ukimtema muzidi kelelela kila lusuku. Twaeta mwakole mango mule sana manga longe yabula manga. Na ukimtema tamule ebatata mukelele nao. Asante abula.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Wamama wanafarijika sana kama unavyoona, wamefurahi kutokana na msaada ambao wamepata. Bado tupo Bangwe hapa, ndo tumemaliza kupana msaada, tunaendelea na vitongoji vingine kwa ajili ya kutoa msaada. Kaa na AC Company TV Safe in Tomorrow ili uweze kupata mazuri. Asante.
Umalo.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Safe in Tomorrow, kama jinsi nilivyowaambia kwamba bado tunaendelea kwenye ule utaratibu wetu wa kutoa msaada kwa wale ndugu ambao wapo nje nchini Canada kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao ambao wapo hapa Makobola, na tayari tumemaliza na Ngalula, Kahama, tumetoka
Ole Luka Sanja, mkala wa Sanja, ole Ana Enoke Mutimwele Achi Maluka,
Bangwe na hapa tuko Katuta. Hii ni sehemu nyingine ya nne ambao msaada huo umeweza kuwafikia.
ole Ngena Luka mkala wa Luka, ole Dina Yambayamba, Idi Yambayamba, ole na Esongo Fikiri Papa mkala.
Kama jinsi unavyoona tayari tumeshafika na msaada unataka kuanza kutolewa. Basi kaa na sisi ili uweze kushuhudia matukio yetu yote. Asante.
Domo bashimana. Anyashi Mitamba. Martina wa Lesa Elondano. Mwangaza Yala. Mwashamba Mwendelwa. Fizina Miruhu.
Tata sandi.
Jacqueline Ndamwira. Abwe Ntabe.
Tabu Nalomengo, Nalobongo. Elena Namtee.
Kama unavyoona wamama wa mtaa wa Katuta ndo wanapokea msaada wa ndugu ambao wanaishi huko Canada.
Apita.
Kwa kweli inaleta faraja sana, kicheko mdomoni, wamama wanafurahi kama unavyoona hivyo. Msaada unaendelea kutolewa na tunaendelea kutoa mkono wa shukrani kwa ndugu ambao walitoa msaada wao huu, na pia tunawakaribisha wale wengine ambao wana moyo wa kusaidia ili kuweza kuwasaidia ndugu zao ambao wanaishi Afrika. Sisi ni AC Company, ukiwa unataka kufanya shughuli zako na wewe na sisi, basi tunakukaribisha kwa biashara yoyote ambayo unayohitaji kufanya na sisi, njia zipo wazi.
Gilbert Lonji.
Ukiwa unataka na wewe msaada wako uweze kuwafikia ndugu zako vijijini kwenu, basi usio nakosa kuwasiliana nasi ili tuweze kufikisha msaada wako inavyotakiwa, kama jinsi ndugu ambao wako nchini Canada walivyofanya kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao hapa kijijini Makobola.
Telezika Butoto.
Huu ni mtaa wa Katuta, ndio shughuli hiyo inaendelea. Kama jinsi tulivyowaambia kwamba shughuli hii itafanyika katika mitaa 6.
Masoka Yena.
Tumemaliza tayari mitaa 4, kuna baki mitaa miwili.
Masoka Yena.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Safe in Tomorrow, kama jinsi unavyoona akina mama tayari wameshapokea msaada ambao umetolewa na ndugu kutoka huko Canada, na watakuwa na machache ambao wanaweza kutoa kama shukrani. Wasikilize.
Ndiyo, tunashukuru kwa hivyo yenyewe mnatupatia, msiache hii roho, mzidi kuendelea. Tunashukuru sana, amena.
Asante sana. Na mama hapa alikuwa na ya kuongea.
Nafurahi manga lumbaka lwimona bito bana batushikile ono mweno mboka ya lulungana bakombo abechu na bakilelele apana bolea twahanja abecha lumbaka batukwatelecha uchina lyake. Amen.
Na bibi hapa naye alikuwa na ya kuzungumza.
Nunge natenda nibo beto bana baome makala na bakililile bakililile bini bini bale mutu eta lumba kabeke betu ono twashikachile twa ubakana dia bula manga sana.
Asante sana. Na bibi yangu hapa naye labda alikuwa na ya kuzungumza.
Mapika asandi manga mwana baba nguva kwatelecha ikumbo avechu vechu vale vinu tosovekyaka vilema vangu tukwatelecha avecha tukwateleche navendele na avo achombele. Amen.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, safari ndio inaendelea, safari inaendelea. Tutakapotoka hapa Katuta tunaelekea sehemu nyingine. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wanaendelea kutoa mkono wao wa msaada kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao. AC Company TV, AC Company Life in Tomorrow, kwa ajili ya kushirikiana na yoyote ambaye anaweza kupata nafasi kwa ajili ya kusaidia ndugu zake ambao wapo Afrika. Kwa biashara yoyote basi usikose kuwasiliana na sisi AC Company Life in Tomorrow Incorporated. Asante mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Life in Tomorrow, kama jinsi tulivyowaambia kwamba shughuli hii itaendelea kwa mitaa 6 ambayo misaada itatolewa, na hapa tuko mtaa wa Iyamba ambao msaada huu umepata nafasi ya kuweza kufika. Tayari wameanza utaratibu wa kuweza kuweka msaada chini, na msaada ambao umetolewa ni wa ndugu ambao wanaishi nchini Canada kwa ajili ya kusaidia ndugu zao ambao wana matatizo tofauti tofauti, na umelenga watu 120 kwa mitaa 6, na kati yao watu ni wajane, walemavu na wasiojiweza, na msaada ambao umetolewa ni mchele, sabuni na sukari pia. Hapa tuko mtaa wa Iyamba ambao msaada huo umepata nafasi ya kuweza kufika. Tumemaliza Ngalula, tukamaliza Kahama, Bangwe, Kakuta na hapa tuko Iyamba. Kama jinsi unavyoona shughuli inaendelea na kina mama tayari wamesha kuwepo hapa kwa ajili ya kusubiri msaada huu ambao umetolewa na ndugu ambao wana moyo mwema wanaoishi Canada. Endelea kuwa na sisi, sisi ni AC Company TV Life in Tomorrow. Kwa mawasiliano mengine zaidi tuko hapa hapa mpaka mwisho wa msaada huu. Asante.
Angelani Ngeza. Na Lubara Aziza na Basimbuzi. Fatuma Terezia Kiinga. Fatuma Terezia Kiinga. Ha? Kama iko jina lako nikala kimya. Mwangaza Jilo Mbele Ivoni. Angelani Ngeza. Apolina Siangwa Yala Sofia.
Abe. Abe.
Kabi Karoda Maua, Rosa Chubwa na Afwe na Waba. Vibuzi Shagayo Neema, Vibuzi. Bulalo Rebeka Kabasi, Alina Nia Sango, Alina Nia Sango, Moshi Ongwa, Nyamirenge Shana, Chana Juvina,
Abe, abe.
Echa Nime Solfosi,
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona msaada ndio unaendelea kutolewa hapa kwenye mtaa wa Iyamba.
Mandeleni Nyasa Generose,
Wakina mama wanapita mmoja mmoja kwa ajili ya kupokea msaada.
Rusi Machokuona,
Yote haya ni moja kati ya ushirikiano kati ya ndugu ambao wapo nje nchini Canada. Wameona vema kuweza kutoa msaada huu mchache wa sabuni, mchele na sukari kwa ajili ya kuwasaidia wajane, walemavu na wasiojiweza ambao wanaishi kwenye kijiji cha Makobola. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wale wote ambao wana moyo wa upendo wa kuweza kuwasaidia ndugu zao wakiwa vijijini. Na hii ni AC Company TV ambayo ipo na ushirikiano na mtu yoyote ambaye atakuwa anapata nafasi ya kuweza kushirikiana nasi kwa biashara, kwa msaada, basi awe na ungana na sisi. Msaada wake utakuwa unafika kwa muda ambao unaotakiwa na atakuwa anapata ripoti zote kamili kuhusu msaada wake. Kama hawa ndugu ambao wametoa msaada wao kutoka Canada, mimi na imani ya kwamba watashuhudia kile ambacho walichokituma na wahusika wamekipokea. Wamama kama unavyoona, wamama wanafurahi, wamepokea msaada. Kwa kweli wanasema wanashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wale wote ambao wana moyo wa upendo wa kuweza kuwasaidia ndugu zao ambao wako kwenye matatizo vijijini. Hii ni AC Company TV, Faith in Tomorrow. Endelea kuwa na sisi mpaka mwisho. Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, Faith in Tomorrow, kama jinsi unavyoona hapa tukiwa kwenye mtaa wa Iyamba, akina mama tayari wameshapokea msaada wao ambao umetolewa na vijana ambao wana moyo safi wakiishi nchini Canada. Basi watakuwa na machache ambao watakuwa kama ushauri. Tunaanza na mama hapa. Sijui unauza ushauri gani kama shukrani.
Mie nashukuru sana kuona watoto wameenda tukasomesha, wanaenda kutafutia sie baba mama na leo tunakuwa tunapokea vitu kwa furaha, kwa furaha sana. Mungu abariki.
Asante sana. Kuna mama mwingine na hata lugha ya asili mnaweza mko.
Twashukuru manga imona bitu bana batulenganya etolushisha bino twashukuru manga na hano asaka bino binge bihoto eo ibibyo.
Mama wewe una nini ya kuongea?
Twakanya umasoka na maleka matuetela bitu bana lumbaka shikini ntende ee mwene omba wateleche ubale mu uya tositochi bapate zawadi ya mulubale abechangibwe.
Bato watelecha manga sana. Ndonge nashukuru manga sana. Twete binu nile mjane wabanjane. Nainonge naswakelo obetu bana bale oo. Baendelee naye no achi. Tabaibelele bechu. Waungwa. Bakelele na ono mtema ono. Ole mtema wangene kabisa naswakelwa. Naswakelwa, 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 naswakelwa. Naswakelwa, naswakelwa, naswakelwa.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama unavyoona akina mama wanafurahi sana, wanaendelea kucheza kutokana na msaada ambao wamepokea. Kwa kweli inaleta faraja na inaleta kitu kizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu ambao wako nje ya nchi kwa ajili ya msaada huu. Asante. Karibu tena wapendwa watazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow.
Groupement ya Barila
Kama jinsi unavyoona tumeshamaliza na Makobola ya pili ambayo yuko upande wa Fizi, tumemaliza na mitaa yote.
localité Lwasenya,
Hapa tuko Makobola ya kwanza ambayo yuko upande wa Uvira, na sehemu ambayo tulipo saizi ni sehemu ambayo inaitwa Kasenya.
Twanja na Bitereko na Balizi,
Huo msaada umepatikana, umepata nafasi ya kufika hadi hapa sehemu ya Kasenya.
na Bitereko na Balizi.
Kama jinsi unavyoona mchele tayari umeshakuwepo pale, sukari na sabuni, na kina mama ambao watapata nafasi ya kupokea hivyo vitu ndo kama jinsi unavyowaona.
Macho kuona Lutengu.
Kwa kweli.
Shughuli inaendelea na shughuli tayari imeshaanza. Tunatoa mkono wa shukrani kwa ndugu ambao wamechangia, kwa ndugu ambao wametoa mchango wao kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao ambao wana matatizo tofauti tofauti, walemavu, wajane na wasiojiweza.
Apolina Nyasa,
Msaada ndio hivyo unaendelea kutolewa.
Tosha Bison Elizabeth,
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwajalia katika yote ambao wanayafanya. Hii ni AC Company TV, Faith in Tomorrow. Kwa ushirikiano wote ambao utakuwa unahitaji kufanya na sisi, basi usiwe na kosa kwa biashara yako, mambo yote ambayo utakuwa unahitaji kushughulika na sisi tupo.
Nanjala Sakina,
Wewe kama una msaada ukiwa uko nje, ukitaka msaada wako utoke nje, basi utakuwa unawafikia ndugu zako kama inavyotakiwa.
Namasanya Kibangula,
Kama jinsi unavyoona, mama yuko hapa anaweza kawa anaongea.
Namasanya Kibangala,
Mama, unajisikiaje? Unajisikiaje? Unaweza kusema nini? Shukrani.
Kibangala,
Bwenene sandi bwenene na ebale Mungu witu atabale bwenene abungike kwa maboko kweli.
Mose Okendo
Bwana apata bino kongwa mwingi bwenene, Mungu amubariki sana.
Ndio, ndio. Asante sana kama hivyo.
Ndiyo, Mungu abariki byangeni sana.
Atesi Mwenu Watende,
Okay. Kama jinsi unavyoona akina mama wanaendelea kutoa mkono wa shukrani, wanaendelea kutoa shukrani na list inaendelea kuwa ndefu, wako wanawaita kwa ajili ya kuja.
Maria Françoise
Twashukuru kuvi vino vitwahebwa, twapiga kongwa, baendelee bare kuturekera kutuweza banze batu baendelee bakizi tuweze twapiga kongwa.
Nalugezi, Nomboleo Nalugezi, Honorina Masambo,
Asante sana. Hao ni wamama ambao wanaendelea kutoa shukrani zao kwa ajili ya msaada ambao umeupokea wa sukari, mchele na sabuni. Bado utaratibu unaendelea. Yote haya ni kwa ajili ya kuwasaidia walemavu, wasiojiweza na wajane pia. Hii ni AC Company TV Faith in Tomorrow ambao leo imeona kama kusindikiza shughuli hii ya kutoa msaada wa ndugu ambao wapo Canada kule, ndio wameona vyema kuweza kutoa msaada huu. Hapa tuko maeneo ambayo yanaitwa Kasenya ambao ni Makobola ya kwanza upande wa Uvira.
Semewa Fidina Semewa Nakapambwa
Hii ni AC Company TV Faith in Tomorrow kwa ushirikiano, basi usiwe unakosa kuwasiliana nasi ili mambo yako yawe yanaenda sambamba.
Mwereza Kamole, Mwereza Kamole,
Niite Joseph Nuru Jose in the mic, behind camera ni mkurugenzi Abe Charles.
Iyewe Rendeza Kadunda, Mwangaza wa Bikwa, Mwangaza wa Bikwa, Rosa Tanganyika,
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama jinsi unavyoona bado msaada unaendelea kutolewa, akina mama wanaendelea kuchukua msaada ambao umetolewa na vijana kutoka Canada huko ambao wameona vyema kuweza kuwasaidia ndugu zao.
Lena Mashishi, Lena Mashishi, Lena Mashishi,
Na hapa tuko maeneo ya Kasenya ambao ni Makobola ya kwanza upande wa Uvira. Akina mama kila mmoja mmoja tayari ameshakuwa na vitu mikononi, basi tutapata nafasi ya kuweza kuongea na moja moja. Mama, jambo.
Jambo sana baba yangu.
Una kitu gani ambacho unaweza kuongea kuhusu msaada ambao umepata?
Angalia kwanza na migulu sinawezea munyumba.
Veronique, Victorine Noela, Victorine Noela,
Shida niko nayo ni hii. Hapa kudunia maisha yangu, mwaitumbu yangu. Nikazala watoto 10 na hiyo.
Kashindi Amimu Victorina,
Bote na baba yabo akafata watoto.
Kashindi Amimu Victorina,
Yaani bote watoto 13 wote wakafariki.
Mwamini Apendeki,
Bakakufa kukabakia huyu mmoja. Na ndoa akafata watoto yake. Hivi magonzi na nibebelea.
Na ni shukrani gani ambao unaweza kutoa kwa watu ambao wametoa msaada?
Sina wa kunipatia hata chakula, hata kaburi. Hii miguru ndo ilikuwa hiyo familia yangu.
Na shukrani sasa unawaambia nini hao ambao wamekupatia hivi vitu? Unawashukuru vipi?
Hivi sigashane baba rituumba ndo anabasuguma msaidie bale banjane ule maskini swamie.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Bado tunaendelea kama jinsi unavyoona, waliopokea hii misaada ni kama hivi. Tunakutana na dada. Dada, jambo.
Jambo.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mwamini apendeki.
Asante sana Mwamini. Naona tayari na wewe umepokea huu msaada. Ni furaha gani ambayo uko nayo kutokana na msaada ambao umepokea?
Nafurahi tu sana baba, na Mungu awabariki kwenye wiko. Penye kulitoka hii kidogo kukia ingine kesho baba. Tunashukuru tu sana.
Na wale ambao wametoa huu msaada ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia?
Nawaombea tu kwa Mungu azidi kuwabariki, wazidi kupata na kufanikiwa.
Na wale ambao hawana moyo wa kutoa misaada kama hii unaweza kuwashauri vipi?
Yote kwa Bwana tu baba, wazidi tu kuishi tu. Basi tutafanyaje?
Sawa sawa, ndugu mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoona misaada tayari imeshapokelewa na wajane, walemavu, wasiojiweza tayari wameshapokea misaada. Niko na bibi hapa. Bibi, naona unafurahi sana. Una kipi cha kuongea?
Nafurahi sana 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 mtoto wetu. Mimi nafurahi sana. Huyu mwenyewe kwa analeta hivi asiregee, awe mtu anaendelea songa mbele. Sababu tunafurahi hivi, tunataka toka hapa twende tukoroge uji tukule, sababu njala iko mingi. Tunataka koroga uji na kasabuni tunafula munguo. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona akina mama wanafurahi sana kama jinsi unavyoshuhudia. Hii ni AC Company TV, Safe in Tomorrow, chaguo la wengi. Kwa mawasiliano zaidi usikose kuwasiliana na sisi, na kama una biashara yako, una msaada wako ambao utatumia na wewe ndugu zako ambao wako kijijini, usikose kuwasiliana nasi, msaada wako utafika na utapata ripoti. Niite Joseph Nuru Joza in the mic, behind camera Abema Charles. Ciao.